Nyanja TV habari.
Naomba niwaambie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kila mradi niliyoupeleka mbele yake hakuna mradi ambao umebaki. Miradi yote aliweza kutupatia. Tunajua tulikuwa na changamoto ya maji ilishaisha. Tunajua tulikuwa na changamoto upande wa afya, kazi kubwa imefanyika. Upande wa elimu kazi kubwa imefanyika, tumepata mashule mapya ya kutosha, madarasa ya kutosha. Lakini na uwanja wa ndege ndio huo hapo, uko kwenye hatua ya mwisho. Kwa hiyo kati ya watu wachache au halmashauri chache zinazosema hatuna deni na Mama Samia, naomba niwaambie na Musoma mjini tumo. Kati ya mradi uliokuwa bado unanisumbua ulikuwa ni huu ambao leo tumeusaini hapa. Huu mradi umekuwa ukinisumbua kwa sababu kila tulipokuwa tunasema, walifika mahala wananchi wakasema hawa ni waongo. Sasa leo wenyewe mmeona mradi umesainiwa na wakandarasi ni wale pale, wapo tayari kwa kuanza kazi. Sasa zile barabara zote tulizokuwa tunazisema, kwa maana kutoka hapa Musoma basi mpaka kule Kwangwa tunaweka nini? Tunaweka lami. Lakini hata hizo zingine kama Mkendo wote tunaona ina matobo mengi, na yenyewe tunapaka nini? Na hii ya Shabani naye tunapaka nini? Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia hapa kituo cha polisi cha Kigera mpaka pale Kwangwa na wenyewe nao upo kwenye nini? Kwenye lami. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuna kila aina ya sababu ya kuendelea kumshukuru mama kwa kazi kubwa na kwa namna nilivyoweza kupeleka maombi na yote yameweza kutekelezwa vizuri. Mama Samia oye! Kwamba nashukuru kwamba sasa na mimi nimepata nafasi ya kupumzika, lakini kazi nilizobaki nazo ni mbili. Kazi ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuomba wiki ijayo uridhie nikakukabidhi madawati 1500 ambayo haya ni kwa ajili ya watoto wetu. Nashukuru kwamba nilishakabidhi madawati 600 na sasa madawati 1500 yako kwenye hatua za mwisho, ili wale watoto wetu tuliowaahidi kwamba wasikae chini waweze kukaa juu ya madawati. Na baada ya hapo, kama mnavyofahamu, mimi sasa napatikana ni mkulima lakini ni mfugaji, na kwa hiyo naendelea kupumzika na hayo maisha, na ndio maana nikasema kazi kubwa iliyobaki kwangu sasa ni moja ya kuhakikisha CCM inashinda, na mimi kama mwanachama mtiifu wa chama hiki, wala sihitaji mtu ahangaike kuja kuniambia ananialika kuja kufanya kampeni. Yaani mimi nitakuwa kama kiraka. Kiraka maana yake ni mahala popote napoona kuna nafasi, utashangaa nitafika kila kata, nitamwombea rais wangu kura kwa kazi kubwa aliyoifanya, ambayo ndio maana tumesema Musoma mjini hatuna deni. Lakini nitamwombea mbunge wangu mteule kura kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kubaki wapi? Inaendelea kubaki madarakani. Na mwisho nitawaombea madiwani wangu wanaotokana na chama changu cha Mapinduzi, tuhakikishe kwamba wanashinda, tunashika dola. Haya mambo mazuri yanayofanyika yaendelee kufanyika ndani ya kipindi kingine cha miaka mingapi? Hapo vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote ambao wanakaa kinyongo kinyongo, hebu sasa ni muda wa kuhakikisha CCM inafanyaje?
Nimshukuru sana kaka yangu Mathayo, amezungumza hapa, wajumbe hoye. Yeye hakufika kwa wajumbe, lakini naambiwa wale waliopita kwa wajumbe, wajumbe wanatisha. Yeye hakufika huko, lakini kazungumza hapa maneno ambayo nisingependa niyarudie alivyoyasema, lakini amesema wote ninyi ni kitu, muhakikishe mnatoka na hilo na mwende mkapigane nini.
Vita moja, sio vita nyingi. Sijui mnanipata? Wasisije wakasema wale wengine kwamba RC naye kawa kada wa kile chama. Mimi natoa ushauri tu kwa Watanzania wenzangu, si ndio jamani?